Wa chaneli hii pendwa, leo tunajifunza tofauti kuu tano kati ya Microsoft Word na Google Docs. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kuandika comment. Tuanze na maana ya Microsoft Word pamoja na maana ya Google Docs. Microsoft Word ni programu iliyotengenezwa na Microsoft Office kwa ajili ya kuhariri, kuchapisha na kuandika taarifa mbalimbali, mfano barua. Maana ya Google Docs ni programu iliyotengenezwa na kampuni ya Google kwa ajili ya kuchapisha na kuandika taarifa mbalimbali mtandaoni. Tofauti kuu kati ya Microsoft Word na Google Docs zimegawanyika katika vipengele vikuu vitano ambavyo ni: namba 1, uhifadhi wa faili. Microsoft Word yenyewe huhifadhi faili mbalimbali ndani ya kompyuta, lakini inahitaji mwenyewe uhifadhi. Lakini Google Docs huhifadhi faili moja kwa moja mtandaoni kwenye Google Drive bila kuhitaji mwenyewe kuhifadhi. Kipengele namba 2, ushirikiano wa wakati halisi. Microsoft Word, ushirikiano wa kufanya kazi kwa wakati halisi ni mdogo sana, kwani hutegemea zaidi OneDrive. Lakini Google Docs hii ina ushirikiano mkubwa wa kufanya kazi bila kutegemea msaada mwingine, moja kwa moja unapatikana kwa wakati halisi. Kipengele namba 3, ufikiaji wa mtandao kufanya kazi. Microsoft Word hii ni programu ambayo hufanya kazi moja kwa moja bila kuhitaji mtandao. Lakini Google Docs hii ni programu ambayo hufanya kazi kwa kuhitaji mtandao, lakini huweza kufanya bila mtandao kama ukiweka bila mtandao ndio uanze kufanya kazi. Kipengele namba 4, uhifadhi wa faili kwenye Google Drive. Microsoft Word yenyewe huhitaji OneDrive au huduma nyingine za kimtandao ili kuhifadhi kazi mbalimbali. Lakini Google Docs yenyewe huhifadhi moja kwa moja kwenye Google Drive bila kutegemea huduma nyingine. Kipengele namba 5, matumizi ya programu ya simu. Microsoft Word hupatikana pia kama programu ya simu yenye zana nyingi za kazi. Lakini Google Docs hii pia ni programu ambayo hupatikana mtandaoni, lakini huduma zake ni ndogo ikilinganishwa na huduma nyingine za mtandaoni. Kitu cha kuzingatia, Microsoft Word ni nzuri kwa watumiaji wanaofanya kazi bila mtandao na wanahifadhi kwenye kompyuta. Lakini Google Docs ni nzuri zaidi kwa watumiaji wanaofanya kazi mtandaoni na kuhifadhi kwenye Google Drive moja kwa moja. Asanteni wapendwa wa chaneli hii. Hizo ndizo tofauti kuu tano kati ya Microsoft Word na Google Docs. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kuandika comment mbalimbali. Kwa jina naitwa Innocent Magesa. Asanteni sana na karibuni tena kwenye video nyingine zinazohusu teknolojia na mawasiliano. Asanteni sana.